Wadau wa kikao hiki cha madini, binafsi nimefurahishwa sana na mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo Unlocking Tanzania Future Mining Potential, na umetumika kujadili fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu Tanzania, na fursa hizo pamoja na upatikanaji wa madini yenyewe, lakini pia upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, kuchimba, kuchenjua na kuongeza thamani ya madini kwa kuzingatia pia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Niwapongeze sana kwa kauli mbiu hii ambayo imekuja wakati mwafaka, wakati nchi yetu ikifanya jitihada za makusudi katika kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu, kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji, lakini pia kuinua uwekezaji kwenye sekta yetu ya madini. Ndugu washiriki, mtakumbuka jana Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, wakati wa ufunguzi wa mkutano huu kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza kuhusu kuifungua sekta ya madini kwa kufanya tafiti zinazowezesha kupatikana kwa taarifa za kijiolojia katika maeneo mbalimbali tulionayo hapa nchini, taarifa ambazo ndio msingi wa kuanzishwa kwa migodi, kutokana na ukweli kwamba bila taarifa za kijiolojia uchimbaji unakuwa mgumu sana na ni wa kubahatisha. Nami napenda kusisitiza kwa kukaribisha juhudi mbalimbali za wadau wa maendeleo na nyie hapa mkiwemo, kushirikiana na serikali yetu katika kufanikisha kupata taarifa za kijiolojia. Wadau wa sekta ya madini ambao mko hapa na wale wako nje ya nchi, tunawakaribisha sana ndani ya nchi yetu kushirikiana nasi katika kukuza maeneo haya ambayo nimeyatamka, ikiwemo na utafutaji, uchimbaji ambao unazingatia mazingira, lakini uchenjuaji, uongezaji thamani na biashara ya madini yenyewe hapa nchini. Niwahakikishie tu kwamba serikali yetu itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati wote ambao mnauhitaji na wote ambao mnatamani kuwekeza kwenye nchi yetu, na serikali itaendelea kuipa umuhimu sekta hii ya madini ili iendelee kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, mimi nina imani kubwa mijadala inayofanyika baina yenu imekuwa na manufaa kwa kila mmoja. Aidha, kupitia mkutano huu mmeweza kupata taarifa mbalimbali na fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo nchini. Ndugu wadau wa madini, katika mkutano huu mmeweka maazimio na mikakati mbalimbali ya kutekeleza changamoto zilizojadiliwa. Moja ya maazimio hayo ni serikali kuwashirikisha sekta binafsi kwenye upatikanaji wa taarifa za jiolojia kwa kutumia teknolojia ya High Resolution Airborne Geophysical Survey. Hii ni teknolojia ambayo sasa inatumika na taasisi zetu. Ndugu washiriki, ninazo taarifa pia za kutekeleza maazimio ya mkutano uliopita, na ni matarajio yangu kuwa mtasimamia utekelezaji wa maazimio ya mkutano huu. Hiyo mtaifanya katika mkutano wa mwakani ambako mtatoa taarifa ya utekelezaji wake. Ndugu washiriki, nikijua kuwa mmezungumza mengi katika siku hizi mbili, mmeweza kujadiliana kwa kina yale maeneo yote yenye fursa ya uwekezaji kwenye madini, na kila mmoja sasa anafanya tafakari ya kuamua wapi awekeze. Nirudie tena kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa kila anayefanya maamuzi ya kuwekeza katika nchi hii, uwekezaji huo utamletea faida. Ni imani yangu kwamba mtatoka hapa kila mmoja ana taarifa za kutosha juu ya sekta ya madini ili zikuwezeshe kufanya maamuzi ya kuwekezaji kwenye madini. Na kwa maana hiyo niwapongeze sana kwa kazi mzuri mlioifanya katika siku hizi mbili kuendesha mijadala.
Lakini pia niwashukuru sana wadau wa madini kwa kujitokeza kwenu katika mkutano huu, na mchango wenu mliotoa kwetu sisi kama serikali una thamani kubwa. Naamini mmeshajipanga vyema kutekelezaji wa maazimio, na nitumie nafasi hii kuwatakia heri katika utekelezaji wa maazimio hayo. Nilipokuwa naanza hapa, nilitumia nafasi hiyo kwa niaba ya serikali kuwakaribisha wageni wetu wote. Sasa niwasihi kabla mjaondoka, Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vivutio vingi, na kwa hiyo baada ya kikao hiki msirudi kwa haraka nyumbani, nenda mpitie vivutio vyetu, muone maajabu yaliyoko Tanzania. Tembelea mbuga za wanyama Serengeti, mbuga yenye wanyama wa aina tofauti tofauti. Kaone misafara ya aina ya wanyama walioko hapa ambayo huwezi kuiona popote duniani. Nenda Ngorongoro ushuhudie sehemu ya ardhi iliyobonyea iko chini ya ardhi, na huko ndani wanaishi wanyama, na wewe utakwenda na utatoka. Nenda mkatembelee huko. Tuna mbuga nyingine kama Mikumi, Ruaha, Tarangire, Manyara, Selous. Lakini nenda Zanzibar kashuhudie mchanga mweupe kabisa na marashi ya karafuu. Haya yote yanapatikana ndani ya nchi. Pamoja na haya yote, ule mlima wa Kilimanjaro huko hapa Tanzania, mkoani Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia mkutano huu tumepata nafasi ya kujifunza na kuelewa fursa nyingi za uwekezaji, ufadhili wa miradi mbalimbali, lakini pia kulikuwa kuna mada za kuhusiana na madini mkakati ambako ndiko dunia inapoelekea, lakini pia kumekuwepo na maeneo ya kuendelea kujifunza juu ya uchenjuaji na uendelezaji wa madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu hivi sasa inaendelea kupiga hatua kubwa sana katika kuendeleza sekta ya madini, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Makamu wa Rais, nikushukuru pia na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Ninyi wote viongozi wakuu mmekuwa mkituunga mkono katika kuiendeleza sekta hii ya madini, na makusudio yetu na malengo yetu ni kuiona sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu la Tanzania, na tunaamini kupitia miongozo yenu, kupitia maelekezo yenu, sekta hii itaendelea kukua na kukua zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka wa fedha uliopita tumekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678. Kwa kuonesha kwamba sekta hii inakuwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 40 ya maduhuli hayo yametokana na mchango wa wachimbaji wadogo. Hii ni kuonyesha kwamba sekta ya madini nchini inaendelea kukua na wachimbaji hawa tukiwaendeleza watafika hatua ya kuweza kukua zaidi.